Jamani, mmesikia kama virusi vimelipuka dunia nzima? Virusi gani hivyo? Virusi vya Corona. Mi niliangalia kwenye simu. Sikio nilikuwa ofisini nimesizi, time hiyo nilikuwa nimechili siko busy, nikachukua simu yangu nikaanza kubrowse. Ghafla nikakutana na joking news, nikasoma news ya Corona na HIV. HIV eti mimi nilikuja ila sio kwa spidi hii. Nikasema issue ya uzushi wala sio fee. Nikatake easy kama kawaida, nikaendelea kuchapa kazi. Si unajua mambo ya siku hizi huwezi kuamini bila ya proving. Nikasikia watu wanaongea, nikasema is it serious kuwa dunia nzima kumeenea coronavirus, virus ambavyo ni very dangerous, siku hadi siku vinazidi panda ngazi. Sikuamini, kwa kujiamini nikazidi chapa zangu kazi kazini. Mara nikasikia kwenye social media kwa virusi vimeenea na havina beria. Nikajiuliza dalili haziwezi kufanana na haya previa, nisijepima nikaambiwa na hivi badala ya malaria. Sikutekea, japo siku hadi siku stori zinaenea. Mi nimejiachia afya yangu mwenyewe, nani wa kunisumbua? Mara vimeingia Tanzania tena da ndiko vilikoanzia. Alafu kwa masuperstar nikasema si wanazusha ili wapate chapaa. Sikuzingatia, nikajiuliza ni kwa njia gani vinaenea. Nilipata jibu pale nilipokohoa kwenye muhadhara, watu walikimbia, haswa pale mtu anapokohoa. Basi ikabidi nianze kuaminia, nikajiuliza ni wapi vilikoanzia. Mara serikali ikaingia kati, ikaweka mikakati ya kupambana na virusi. Nikasema hii issue kweli sio joki. Mara ikamuru shule kufungwa. Hapo ndipo nikaamini hili ni serious janga. Acha nikuzee mwanangu, nikuchagulie jina, uwe maarufu dunia nzima, kisha nipate heshima. Pate heshima. Heshima. Watu wanapoteza maisha sababu ya COVID, wanapoteza kazi sababu ya COVID, wanalala njaa sababu ya COVID. Government virus taking care.
GOVIT,
Wanapoteza kazi sababu ya wanalala njaa sababu ya government virus taking care.
GOVIT, GOVIT, GOVIT,
Ni gonjwa la mlipuko limesambaa dunia nzima, yani machafuko. Si gonjwa la kiloko, limetengenezwa maabara, sijui lengo apate mshiko. Ni swali lenye mashiko, ni janga hatari dunia nzima, changamoto limewafanya watu wafate matambiko, japo maisha ni msoto, watu wamefungiwa ndani. Je, ni moja ya suluhisho? Hapana, hii ni moja ya spana inayowabana wapate njaa ili wapewe msaada kwa kubanwa. Acha niwachane kwa mapana, kisha niwape njia za kupambana kwa amani, yani bila kurumbana. Ya kwanza ni karantini, mtu mwenye virusi ajichanganye nasi kwa nini? You know what I mean? Tunazuia janga huku tukiwa zetu kazini. Ya pili ni kanuni ya kufunika kwa kitambaa puani na mdomoni, mikono yako mwenyewe isiguse machoni, vinginevyo uwe umenawa kwa maji safi na sabuni au kitakasa rasmi, ili uweze kujikinga na hili janga rasmi. Pia zingatia distance, virusi ukivipata itakuwa ni kesi. Epukana misongamano isiyo ya lazima, kuepuka malumbano kupaswa uwe na hekima. Msishikane mikono wakati wa kusalimiana. Islam alolileta takiona cha mtemakuni jehanamu. Linda afya yako nami nilinde yangu, kikinikuta kifo usije mazishi yangu. Janga hili lina sheria kali, mbaya zaidi lipo kiserikali. Ukitafakari kiundani unaweza sababisha hatari. Ni vyema fumbe mdomo kwa kuchukua tahadhari. Wenye maradhi ya pumu vipi mnanisikia? Barakoa ziwasumbui wakati wa kupumua. Nina mengi ya kuongea, cha msingi tuzidi mwomba Mungu atatusaidia. Watu wanapoteza maisha sababu ya COVID, wanapoteza kazi sababu ya COVID, wanalala njaa sababu ya government virus taking care.
GOVIT, GOVIT,
Wanapoteza kazi sababu ya wanalala njaa sababu ya government virus taking care.
GOVIT, GOVIT, GOVIT.
Napenda pesa kwa jinsi ninavyoichukulia kawaida. Sipendi kwa jinsi watu inavyoendesha na kuonekana ina thamani zaidi ya maisha yetu. Nachoyasihi haya mataifa tajiri yawe na moyo wa kuridhika na pesa, isiwaendeshe mwisho wa siku maisha yetu yawe na thamani kuliko pesa.